Kama unataka kuwa rafiki na Roho Mtakatifu, kuwa na passion, kuwa na zeal, kuwa na wivu, kuwa na msukumo wa kumvuta mtu kwa Kristo. Na kama hauna hiyo kiu, kama hujawahi kuwa na ushawishi kwamba nitamletaje mtu ndani ya Kristo, unaweza ukajulikana kama liability, kama mzigo au kero kwenye ufalme wako. Lakini kitakachokufanya uwe asset, Yesu anasema nilikuja kutafuta, alafu akasema kama baba yangu alivyonituma ndivyo na mimi nafanya nini? Nawatuma. Sasa lazima tutafute baba yake alimtuma kufanya nini. Alipokuja duniani anasema mimi nimekuja kutafuta kilichopotea. Wakamkaribisha wanafunzi wakamwambia njoo ule, akasema hapana, hapana, chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. So kuvua nafsi ni mapenzi ya Mungu ya kwanza kabisa. Habari ya miujiza hayo ni marupurupu ya uvunaji wa nafsi.